Watoto yatima.
Kwingineko, mahakama ya leba na utatuzi wa migogoro ya wafanyakazi imesitisha kwa muda uteuzi wa aliyekuwa mbunge wa Othaya Mary Wambui kuwa mwenyekiti wa mamlaka ya taifa ya uajiri NEA. Hatua ya mahakama ilifuatia ombi lililowasilishwa mahakamani na chama cha wabunge wachanga wakiongozwa na mwenyekiti Johnson Sakaja, waliodai kwamba Wambui hana hitimu na kisomo kifaacho kushikilia wadhifa huo.
Matarajio ya aliyekuwa mbunge wa Othaya Mary Wambui kuwa mwenyekiti wa mamlaka ya taifa ya uajiri NEA yamepigwa breki kwa muda. Jaji wa mahakama ya leba na utatuzi wa migogoro ya wafanyikazi Hellen Wasilwa ameagiza kwamba uteuzi huo usitishwe hadi kesi iliyowasilishwa ikipinga uteuzi huo isikizwe na kuamuliwa. Seneta wa Nairobi Johnson Sakaja aliye pia mwenyekiti wa chama cha wabunge wachanga nchini alipinga uteuzi huo kwa misingi kwamba Rais Uhuru Kenyatta alikiuka utaratibu na kanuni za uteuzi. Kulingana na sehemu ya 10 aya ya 2 ya sheria ya mamlaka ya uajiri nchini, mtu yeyote anayeteuliwa kuwa mwenyekiti wa mamlaka hiyo ni lazima awe na tajriba ya miaka 7 akifanya kazi katika wadhifa wa kusimamia wafanyikazi. Aidha, mtu huyo ni lazima awe amehitimu ipasavyo kwenye taaluma hiyo ya kusimamia wafanyikazi. Ingawa kupitia taarifa yake, Sakaja alieleza kwamba Mary Wambui ana uwezo wa kuongoza na kutumikia taifa kwa nyadhifa nyinginezo. Amefafanua kwamba kuteuliwa kwake kuwa mwenyekiti wa mamlaka ya uajiri ni kinyume cha matarajio na sheria, hali inayotia doa uwezo na ufaafu wa utendakazi wake iwapo uteuzi huo utaidhinishwa. Kadhalika, Sakaja kupitia wasilisho lake kwa mahakama alidai kwamba kumteua Mary Wambui kuwa mwenyekiti wa mamlaka hiyo itakuwa sawa na Kenya hasa vijana. Ameka mchakato uliotumiwa kumteua kisha kulichapisha jina lake kwenye gazeti rasmi la serikali mnamo Oktoba tarehe 14 ulikiuka kabisa vigezo, maadili na kanuni za uteuzi wa maafisa wa umma, hasa ikizingatiwa kwamba hapakuwepo ushirikisho wa umma. Kesi hiyo imeratibiwa kusikizwa mnamo Novemba tarehe 10.